Naam, bwana, kufuatia kwa tukio ambalo alilifanya Rayvanny siku ya jana baada ya kuonekana kama vile amezisusa tuzo za TMA, yani Tanzania Music Awards ambazo zimetangazwa hivi karibuni. Tunafahamu kabisa kwamba kuna tunzo sasa hivi hapa Tanzania, na this time around bwana ni kwamba zimekuwa kubwa zaidi kutokana na kwamba tayari Baraza la Sanaa kushirikiana na kamati ya tunzo hizo za Tanzania Music Awards wameamua kutanua wigo wa promotion zaidi kwenye upande wa tunzo hizo pamoja na wasanii ambao watakao bahatika kupata nafasi ya ushindi katika hizo tuzo. Wameamua kubroadcast ugawaji wa tunzo hizo kimataifa. Yani wameamua kubroadcast kwenda katika vyombo vingine vya habari vya kimataifa kupitia televisheni kubwa duniani za upande wa burudani kama vile MTV Base pamoja na BET Television. So hivyo ndivyo ambavyo wameamua kufanya hivyo, na ni jambo zuri, ni jambo la heri. Lakini of course hapa Bongo bwana kumekuwa na drama za hapa na pale, ni kwamba kuna baadhi ya wasanii bwana wanaonesha kabisa kwamba wameamua kuzisusa tuzo hizo, na hapa tunamzungumzia si mwingine bali ni Vanny Boy Rayvanny. Rayvanny bwana ameamua kujitoa, na hiyo ni kutokana na kwamba kwa jinsi ambavyo sisi tulivyotazama imeonyesha wazi kabisa sababu kubwa ambayo imemfanya Rayvanny kuamua kujitoa katika tuzo hizo za TMA ni issue ya kwamba yeye haijakuwepo katika kipengele. Kuna kipengele bwana ambacho Rayvanny alikuwa anatarajia kwamba angekuwepo, lakini hajapewa hiyo nafasi. Nazungumzia kipengele cha Best Artist of the Year, yani msanii bora wa kiume kwa hapa Tanzania, ambapo Rayvanny nadhani alikuwa ana expect kwamba katika listi ya msanii bora katika nominations watu ambao watakaoshindanishwa katika kipengele hicho, basi moja kwa moja Rayvanny alikuwa na uhakika kwamba na yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao watakaoshindanishwa, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Rayvanny bwana hajapewa hiyo nafasi, na katika nominations pale yupo Harmonize, Diamond, Alikiba, Marioo pamoja na Jay Melody, kitu ambacho kimemfanya Rayvanny ajisikie vibaya, amejisikia some type of way na ameamua kuomba kwamba asihusishwe na hizo tunzo kwa ujumla, kutokana na kwamba kwa mujibu wa yeye mwenyewe amesema kwamba kuna vitu vya fitna zinaendelea katika hizo tunzo. Kwa hiyo bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumefuatilia hii issue kwa ukaribu sana, tukaona kabisa kwamba of course kwa mwaka uliopita ukitazama vizuri kwa sababu hizi tunzo za mwaka huu zinazotolewa zinatolewa kwa watu ambao wamefanya vizuri mwaka uliopita, mwaka 2023. Lakini ukiangalia pia kwa mwaka huo Rayvanny, wadau wengi sana wanadai kwamba hakufanya vizuri sana kwa mwaka huo, ndio maana huenda kamati imeona kwamba hastahili kuwepo katika hiyo category, lakini yeye hajapendezwa na ameamua kujitoa. Lakini ukiachana hayo yote, tukirudi kwenye point ni kwamba jambo ambalo tumekuja kuli notice ni kwamba watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao. Jana tulikuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga ambaye ni shabiki wa Harmonize, lakini pia vile vile tulikuletea pia habari kuhusiana na jambo ambalo alilizungumza Mr Pimbi. Kwa upande wa Abi Kubanga yeye alisema kwamba Rayvanny hayuko sahihi, lakini kwa Mr Pimbi kwa point ambazo alizokuwa amezitoa aliweka wazi kwamba Rayvanny alikuwa anastahili kuwepo. Lakini kwa upande wa Abi Kubanga alisema kwamba pale kwa kile kipengele wale waliopo wanastahili kama the way ambavyo walipangwa, na mtu akucomplain labda angecomplain Jux kwa sababu wimbo wake wa Enjoy ambao alishirikiana na Diamond Platnumz ulifanya vizuri sana kwa mwaka huo 2023. So leo bwana tumekutana na maoni ya IDRIS SULTAN, na yeye pia ni mmoja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava, ni entertainer pia ni comedian na ni content creator hapa Bongo, na yeye pia bwana amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Rayvanny. Lakini Idris yeye amezungumza randomly, hajaamua kumtaja moja kwa moja Rayvanny. Kwa mujibu wa Idris bwana ameandika caption katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika kwamba ila tunzo za mziki zinakuwaga, tunzo za mziki zikija huwa wanamziki wana drama sana bwana. Kila mmoja wenu kila mmoja wenu anashtuka kwamba yupo sijui kwenye kipengele best nini. Sasa mnataka wote muwe kwenye hicho kipengele? Yani nyie wote ni mabesti kipengele eti kweli? Yani kila mmoja anaongea anaamini kabisa kwamba ni yeye. Sasa tunzo za nini? Maana mshajua kwamba nyinyi ni mabesti kwenye hicho kipengele. Hebu tuendelee tu na kazi zingine. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika IDRIS SULTAN. Lakini pia vile vile hapa chini katika caption akaandika tena, akaandika kwamba mpewe tunzo Mpewe sio tunzo, maana ni kikundi cha best kipengele, mnapewa kombe. I say, ameandika hivyo Idris Sultan, akaweka hapo na emoji so za kucheka, kaweka na emoji za kucheka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wadau wengi sana wamekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapo kuna page wamekuja wamesema kwamba bwana Idris ameamua kumchana Rayvanny, alafu akaandika kwamba bwana, mara baada ya msanii Rayvanny kutoka Next Level Music kuzikataa tunzo za TMA kwa sababu mbalimbali, mwigizaji maarufu Idris Sultani ameamua kuandika ujumbe mzito kwa wasanii. Ameandika hivyo. So comments pia zimekuwa ni nyingi, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Idris Sultani. Kwa mfano Boss Aziz amekuja ameandika kwamba bwana, basi wasanii wote waende pale Benjamin Mkapa wapewe tunzo moja kama vile winner wa UEFA Champions League anavyopewa kombe. Ameandika hivyo. Mwana FA amekuja hapa ameweka emoji za kucheka, huyu ni waziri lakini pia naibu waziri. Lakini amekuja pia H Baba naye pia ameweka comment yake hapa. H Baba yeye ameandika kwamba kwa nini jina langu alipo wakati mimi ndio na wimbo bora wa mwaka, ni Kiss pia msanii bora wa mwaka H Baba, nani anabisha njoo tubishane. Ameandika hivyo H Baba, alafu kaka pia pale emoji za kucheka. Okay. Mtu mwingine hapa anaitwa Hamo Platnumz amesema kwamba bwana, hujawahi kuwa msanii hujui maumivu yapoje. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kuna Idris akaja akajibu hapo akasema kwa kweli. Okay. Mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, wajiandikishe majina wapewe kama kikundi cha vikoba. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, utakuja kupigwa kaka, kwa nini utalizungumzia hili swala? Rayvanny amechukia. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Rifat amekuja ameandika kwamba ukweli mchungu, ila hii nyimbo sasa mbona kama umedhamiria shari mkuu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba angetokea mtu akaanzisha na tunzo za watu za wanaojitoa, hii ni fursa. Kwa mtu ameandika hivyo. Lakini pia kuna mtu mwingine amekuja ameandika kwamba hapa unaposema kwamba okay. Haya, so maoni ni mengi. In short ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuzungumzia swala hili baada ya kuona kwamba ni kitu ambacho kiukweli kwa namna moja au nyingine ni jambo la ajabu kuona kwamba baada tunzo zilitangazwa kwamba zitatolewa pia mwaka huu. Kama Rayvanny angekuwa anataka kujitoa angejitoa before hata hawajaanza kutangaza kwamba kwa mwaka huu jamani msinihusishe, lakini amekuja kutangaza hivyo baada ya kuona kwamba hayuko katika kategori ya msanii bora. Ni jambo ambalo kidogo halijakaa vizuri, yani inaonyesha kabisa kwamba mwana ame catch feelings. Umeona bwana, yani unajitoaje baada ya kuona kwamba wewe katika kategori ya msanii bora haupo, umeamua ujitoe. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu nawe pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.